Dodoma Jiji leo hii wamemtangaza Masoud Djuma Irambona kutoka Burundi kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho. Baada ya kutangazwa, alikuwa na yapi ya kuzungumza yeye pamoja na msaidizi wake ambaye watakutana katika ama wataanza kibarua. Kibarua chao cha kwanza kitakuwa dhidi ya Ruvu Shooting chini ya Charles Boniface Mkwasa. Ana lipi la kusema ama anawaahidi nini wana Dodoma Masoud Djuma Irambona baada ya kutangazwa rasmi kuwa kocha mpya wa kikosi cha Dodoma Jiji?
Nafikiria sina mambo mengi sana ya kuongea. Wakocha ukianza kuongea sana watu wanakusubiri uwanjani. Nafikiri ndipo mnatusubiri sisi coach. Nafikiri patatambulishwa na wengine wamesahau kusema hapo wa goalkeeper. Tuje tufanye kazi. Mechi kimetuleta, tumetoka kilomita nyingi sana Burundi. Hapa Mohamed tunachangia jina. Jina langu kwa urefu naitwa Irambona Masoud Djuma Mohamed. Na yeye ni Mohamed. Maana tunachangia jina na tunachangia kazi. Ndio mara kwanza, lakini maisha yangu mimi mtu mwe tunakutana, najua kama tutafanya kazi nzuri. Juu sisi wote tunakuja kusogeza timu ya Dodoma Jiji mbele. Ni hicho tu. Kama mna maswali, najua mna maswali mengi, mtaifikisha wapi sijui nini. Sikuja kubeba kombe ya ligi, nisiwadanganye. Lakini tunamwomba Mungu atusaidie tutoe timu fasi ilikuwa tusogeze mbele. Hicho ni cha kwanza. Kitu cha pili nafikiria nashukuru na mwalimu alikuweko, simfahamu, lakini nafikiri na miaka mingi mko naye. Kama ni miaka mitatu maana yake pako kazi nzuri alifanya tena kubwa kubwa tena sana. Lakini unajua hizi kazi zetu leo huko kesho huko. Kama vile mtu mwili leo huko mzima ukasikia fulani ameumwa. Hivi timu inaumwa leo amekumbuka kuja kuna nani, lakini alikuwa hajaona kama inaumwa. Lakini namshukuru, mimi nakuja kuendelesha pale penye ameishia. Kuna vizuri walifanya mpaka miaka abaki miaka mitatu. Juu ni mara kidogo sana kuona coach. Nimeishi Tanzania hapa sijaona kocha anaika miaka mitatu kwenye timu. Nilikuwa Simba niliona kila ukifungwa mechi mbili amesha kufukuza. Lakini kama amekaa miaka mitatu maana yake kuna kazi nzuri alifanya. Tunakuja sasa kuendelesha penye alifikia. Ni hicho tu peke yake. Nawashukuru. Nilikuwa na hamu ya kwenda pangine. Unajua timu kubwa zina pressure nyingi. Nende kwanza timu yenye kawaida yenye haina pressure, lakini hii ina pressure zaidi kwa sababu iko katikati, iko mwisho katikati. Unasikia, lazima tu mechi ya kwanza lazima tuanze kwanza kupandisha. Alafu tunaanza na game ngumu, hatuchezee nyumbani. Unajua ukianza nyumbani inakuwa ni ile afadhali morale ya kiwanja wa shabiki. Tunaenda tena kiwanja kingine, sijakiona hata hicho kiwanja. Ndio mara kwanza nafika. Sijui kikoje. Sijui mchezaji hata, yani mimi nakamata jina la mtu mmoja tu. Goalkeeper Shehe, nilisikia namuita Shehe basi. Maana ndio maana Bwana Mohamed yuko hapo ndio tusaidizane, anipe information. Yani itakuwa kazi ngumu juu sijui mtu, alafu kupanga na style ya kucheza na kiwanja na wachezaji na vile unajua kitu kimoja chenye nafikiri acha niwape siri. Ile wakati nakuja hapa vile mnanifurahia mnanipokea. Hicho ni cha lazima sana kwa mwalimu. Nitakiona uwanjani, nikiona pako ile furaha, hata maagizo nitatuma yatakuwa rahisi ku.
Nami pia namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia pumzi na sasa hivi tumekutana hapa. Lakini pia nawashukuru viongozi wa Dodoma Jiji ambao wamefikiria tena na stahili kuja kumsaidia mwalimu. Pia namshukuru mwalimu kwa kukubali kufanya kazi na mimi. Jambo jingine katika swali lililopita, nimekuwa nikifahamu Dodoma Jiji tangu inaanzishwa. Nadhani wengi mnafahamu, na nimekuwa nikifuatilia Dodoma Jiji kila wakati inapocheza mechi Jamhuri Stadium, hata inapokuwa inacheza mechi zile za kwenye TV. Kwa hiyo katika swala la kuitambua timu, alhamdulillah mimi kiasi fulani nafahamu, naweza nikamsaidia mwalimu kumwelekeza. Na hata jana tulipofika, niliwaambia wachezaji tunawashukuru walimu waliotangulia. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana. Kazi kama alivyosema mkuu wangu hapa, walioifanya walimu kwa miaka mitatu lazima tuiheshimu. Na kile walichokifanya lazima tukiheshimu. Wachezaji waliopo wamewasajili ni wachezaji wazuri, tumefahamu wana skills za kila aina. Sisi tunakwenda kuangalia pale walipoishia wenzetu tukaendeleze. Kwa hiyo tuwatoeni shaka. Kazi hiyo mimi nilianza jana, lakini nilifika kwa ajili ya kuiangalia timu kuweza kujua wana mahitaji gani mbali na yale ambayo nilikuwa nikiyaona katika TV. Of course jana tumeona vizuri, alafu baadhi ya vitu tumekaa leo darasani tukajadiliana nao ambavyo ninavyo hapa, nitamkabidhi mwalimu ile background ambayo tumeikuta. Kwa hiyo kuanzia pale sisi tutapandikiza kile ambacho mwalimu atakuwa amekuja nacho. Kwa hiyo cha mno, naomba sana ushirikiano kutoka kwenu, kama alivyosema katibu, timu ya kwetu sote, watu wa Dodoma. Support yenu wananchi wa Dodoma ndio itakuwa kwenda kusaidia kutoka hapa tulipo turudi kule juu, ikiwezekana tufanye vizuri zaidi. Asanteni sana.